Cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16.
Aya, Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 unasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko ndo yamesema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu ni kina nani? Ulimwengu ni sisi, ndo alitupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alitumwa kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafika wakati Yesu akagongwa msalabani, akatemewa mate kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Jesus become a final sacrifice to die in the cross to save human being. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. So hapo ulipo wewe inafaa hata ukitembea utembee ukijivunia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yote alikwisha msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndio inasema kwamba ukimwamini Yesu Kristo hakuna jambo litakushinda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hakutaja mtu, hakusema kwamba eti Nixon ndio akimwamini Mungu ndio atatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakusema kwamba mwalimu ndio akimwamini Mungu atatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata mchawi akimwamini Mungu atatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema ni nani, hakusema ni nani, amesema kila mtu atakayemwamini atamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba hata wewe ukiwa hapo ukimwamini Mungu, Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa hapo kama ni masomo yako ilikuwa unaanguka, Biblia inasema kwamba umwamini Mungu naye atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. So inafaa ukisimama usimame useme I'm the righteousness, I'm the holy. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtakatifu wa Mungu, mimi niko mbele zako Mungu, ninasema na asante kwa kunipa nguvu. Hapo umesema ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu mwenyewe amesema ya kwamba sitawahi zikumbuka tena dhambi zenu, niliziweka mbali nanyi kama magharibi na mashariki ilivyo mbali, ndivyo nilivyoweka dhambi zenu mbali nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha nini? Mungu hakumbuki tena dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hata saa hii mamako akwambia ni mgonjwa au uletewe mgonjwa hapo kwenu, unaweza amini, lakini ukifikiria aliyopitia jana, ulienda kwa mfano, ulienda ukaiba mahindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakwenda tendea matere kuko. Bwana Yesu asifiwe. Umeletewa mgonjwa, unajihukumu, unasema basi mimi nitamwombea vipi na jana nilienda nikaiba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema sitawahi zikumbuka tena dhambi zenu, niliziweka mbali nanyi kama magharibi na mashariki ilivyo mbali, ndivyo nilivyoweka dhambi zenu mbali nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 4:10 inasema ya kwamba kwa maana wale wote walio matendo ya sheria wako chini ya laana, kwa maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati afanye. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya sheria ni kama gani? Kujihukumu. Au unaomba ubigago tu unavoya kwa madhabahu, lakini unaomba Mungu, mimi sifai mbele zako, mimi si chochote mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Angekuokoa. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alitumwa kwa kila atakayemwamini hatapotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu alikuokoa, wewe unapiga goti unasema Mungu, mimi sifai mbele zako, mimi ni maskini. Acha nikwambie, maskini ni mtu ambaye ako na upungufu wa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama uko kwenu unapata chakula nini mara moja, Bwana Yesu asifiwe, wewe si maskini. Unafaa ukitamka useme Mungu, mimi ni tawi linalozaa, mimi ni chombo chako Bwana, ukaniinua ukanipe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama popote utakapotembea, nitembea kujivunia, maana yote alikwisha msalabani. Yesu alitemewa mate kwa ajili ya dhambi zako. Yesu akagongwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. So you are free as from now. Uko free. Bwana Yesu asifiwe. Uko free. Ukitembea unatembea ukijivunia. Haijalishi, usijali kwamba kuna wachawi watakuroga, usijali kwamba kuna waganga watakuendea kwa waganga, usijali kwamba kuna majini yatasimama, usijali kwamba kuna watu watasimama na wewe. Mungu anasema ya kwamba atateta nao wanaoteta nawe, atapigana nawe wanaopigana nawe, atashika ngao na kigao asimame akusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
God oppose those who oppose me, Lord. Bwana Yesu asifiwe. Teta nao na upigane nao wanaopigana nami. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amesema if you ask me for anything in my name I will do it. So chochote chenye utamwomba Mungu, ukimwambia Mungu nipe, Mungu anasema anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni masomo yako ulikuwa na feli, Mungu anasema ukimwamini yeye hakuna jambo litakalo kushinda. So mwamini Mungu na Mungu atakutendea kwa kila jambo. Fungeni macho tuombe. Asante Roho Mtakatifu kwa kila jambo katika maisha yetu. Asante kwa kutupa nguvu Jehova, umetuwezesha kwa kila jambo Jehova. Tunanena neno lako hili hapa, neno ukaponye kila mtu aliye na upungufu wa kitu, kamwezeshe yote mwenye alikuwa ashiki masomoni hapa, ukampe nguvu, maana umesema uko karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho waokoa. Hapa kuokoa kila mtu aliyevunjika moyo, ukampe nguvu Jehova, in the mighty name of Jesus. Hapa natangaza nguvu zako katika shule hii, hapa ukaponye kila mmoja ambaye alikuwa anatamani kitu hapa, ukamtendea, ukampe nguvu, ukamfinika na wingu lako la neema. Hapa nguvu zako Jehova, damu yako iliyomwagika msalabani ikaonekane mahali hapa Jehova. Kaagize malaika wako Gabrieli, Rafaeli, Shabaeli pamoja na Mikaeli Jehova, wakalindwa kwa kila jambo katika maisha yao. Hapa kila mtu ambaye alikuwa kwa mtihani anapata zero, Baba leo anaenda kukuamini Roho Mtakatifu, kampe nguvu, kamwezeshe kwa kile jambo katika maisha yake, kamuinue Jehova upya in the mighty name of Jesus. Baba umesema ya kwamba ewe Jehova utawainua, utawapa nguvu, hata kama alikuwa amevunjika moyo, leo naenda ukawainue upya Jehova, kawawezeshe kwa kila jambo katika maisha yao. Inua walimu hawa Bwana, walinde na wingu lako la neema. The blood of Jesus Christ is moving now into as from today, tomorrow and forever. Inaona nguvu za Mungu zikitembea mahali hapa kuanzia leo na kuendelea.